Akitembelea maeneo yaliyokumbwa na mafuriko hayo katika kijiji cha Muhoro pamoja na kambi ya waathirika iliyopo Chumbi B, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Manganya Abdul Rajab amewataka wananchi hao kuendelea kuwa wastahamilivu katika kipindi hiki badala ya kukubali kupotoshwa na baadhi ya watu wasio na nia njema kwa taifa hili.
Siwezi kuacha kusema hili jambo tena kwa mara nyingine, hili jambo la upotoshaji unaofanyika. Huyu ni Mbaraka Mwinshehe akiwapa pole wananchi wa Rufiji yapata miaka 50 iliyopita. Kwa hiyo hili jambo halijasababishwa na uanzishwaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Niendelee pia kuwaomba wananchi ambao mmeathirika, endeleeni kuisikiliza serikali inavyotuambia na miongozo inayotupatia.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge akatumia wasaa huo kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwajali na kuwathamini wananchi wake hasa pale wanapopatwa na matatizo.
Katika mkoa wetu sasa hivi tunazo kambi 4 ambazo tatu ziko Kibiti, zilikuwa 7 zimepungua, na hapa zilikuwa 3 imebakia 1. Kwa hiyo tuna kambi 4. Haya unayoyaona hapa ni taswira ya kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anafanya katika kambi zote ambazo tuna wananchi wamesitiriwa. Nadhani kubwa zaidi ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu tupate mvua zenye heri na kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais. Haya anayoyafanya sio tu kwamba ni utumishi uliotukuka kwa wananchi ambao anawatumikia, lakini pili, sisi sote tunaomsaidia yeye mwenyewe na sisi ni sehemu ya ibada njema kwa Mwenyezi Mungu atulipe kila la heri inshallah.
Akipokea msaada uliotolewa na jumuiya ya wazazi kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Vijana Pwani, mkuu wa wilaya Rufiji Meja Edward Goele akaeleza jitihada zinazoendelea ili kuwanusuru waathirika wengine ambao bado wapo kwenye maeneo hatarishi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekupa pale taarifa. Kuna maeneo ambayo tumeshayatenga, tunahitaji hao Watanzania ambao kwenye maeneo hatarishi basi waondoke waende wakakae kwenye hayo maeneo. Tungeomba mwitikio chanya ili sasa tuweze kunusuru hii hali ili tuendelee kuwa salama.
Utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Watu wa Rufiji wanampenda, watu wa Rufiji wanasema asante sana, na wanakuahidi 25 watakuunga mkono kwa 100%.
Kutoka Rufiji mkoani Pwani, jina langu ni Ahmad Nandonde.